Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Home Story? Hapa nipo na msanii wa nyimbo za asili Dagaa Tatu, pia ni msanii wa comedy, anafanya comedy na ni artist anaimba nyimbo za asili. Tapiga naye story mbili tatu. Hii hapa ni The Home Story. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea story zote za wasanii, tunaingia nao mjengoni, tunapiga nao story mbili tatu. Naam mpenzi mtazamaji, karibu sana uenjoy, umsikize Dagaa Tatu anatuambia nini. Mambo vipi Dagaa Tatu?
Mambo fresh kabisa yani.
Bwana uko poa?
Niko fresh tu yani.
Za siku vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu yani.
Za kuadimika?
Nzuri, habari za kwako?
Huonekani katika game mwanangu.
Bwana, nipo sana.
Sikuoni kabisa katika game.
Tupo tu ndugu yangu.
Aisee, ngoma yako ya mwisho kutoka ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma ya mwisho kabisa ilikuwa inaitwa Selina.
Serena, ndo ngoma yako ya mwisho kutoa.
Yes. Ndio ngoma ya mwisho kabisa mpaka wa leo.
Toka hapo hujawahi kutoa ngoma nyingine. Kwa nini ume break down namna hiyo hujatoa ngoma nyingine? Na muda gani mpaka sasa hujatoa ngoma?
Toka mwaka 2016 mpaka sasa hivi mwaka 2019 naona takriban hapo miaka mitatu katikati sijatoa ngoma.
Hujatoa ngoma. Sasa mashabiki zako unaweka katika kundi gani sasa? Maana wamemisi sana kukuona, wamemisi kusikiza ngoma zako. Miaka mitatu, 3 years hujatoa ngoma. Vipi?
Kwa upande wangu inabidi kwamba tu wao kwamba wategemee mambo mazuri kupitia kwangu. Na kuna vitu tu fulani pale vilitoka katikati hapo. Nikasema kwamba ni kutokana kwamba ni ajali kazini, basi ila kiujumla tu kwamba nimekuja vizuri tena. Wategemee mambo mazuri mwaka 2020, mambo yatakuwa safi kabisa.
Mpaka mwaka 2020 ndio unaachia ngoma nyingine.
Yes, yeah, naona kuna yes, kuna nyimbo kama tatu hivi.
Una stock ya kutosha umetengeneza. Kuna nyimbo kama tatu. Kwa hiyo kutarajia mwaka 2020 unaingia na vigogo vipya.
Yes. Yani itakuwa vizuri zaidi. Mambo
Hii hapa ni The Home Story na tuko na Dagaa Tatu, tunapiga naye story. Dagaa Tatu, tunaambiwa wewe ni mtaalamu wa comedy wa kusoma zile taarifa za habari.
ndio. Yes.
Hem tuzilishie sasa comedy wako na unafanya nini kwa comedy zako? Wapenzi watazamaji wataka waangalie, je kweli ni unawachekesha kwa siri gani?
Taarifa za habari ndugu mtangazaji nazo nyingi sana, lakini nitawapa tu taarifa habari moja.
Hebu wape moja hiyo tuione na mimi tucheke humo studio.
Yes, kabisa. Mpenzi msikilizaji, kaa tayari kabisa kusikiza taarifa ya habari kutoka Radio Msapagulo. Ting, ting. Hivi sasa ni saa 16 na dakika 90 asubuhi. Hii ni taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Radio Msapagulo, mboge na ulio na watu wengi nchini Tanzania. Msomaji wako ndani ya studio kama kawa, naitwa Dagaa Tatu Mchuzi lita 10. Kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Nyamilangano. Jumla ya panzi 150 aina ya kasute wametakiwa kufanya kazi kwa umoja na badala yake kuacha kulaumu serikali kama walivyozoea. Akiongea na Radio Msapagulo kwa njia ya simu, Bwana Tandawandigu Bodole alisema kwamba dawa ya deni ni kuhama mtaa. Ndio.
Aisee, wewe noma sana mwanangu.
Kawaida tu hivyo.
Dagaa Tatu, ukiachana na masuala ya usanii na usomaji wa comedy, ni shughuli gani nyingine ambayo unafanya inakuingizia riziki?
Ndio. Shughuli zingine huwa nafanya kazi ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Kuna baadhi ya kazi ndogo ndogo nafanya katikati wakati huku nafanya masuala ya muziki, ila kuna biashara ambazo nafanya ndogo ndogo.
Kuna biashara zako ndogo ndogo ambazo unazofanya.
Yes, kabisa, yes. Ndio.
Dagaa Tatu, kuna skendo fulani hivi imeenea sana.
Ndio. Yes.
Hii skendo sijui ni ya kweli, sasa sijui ni story tu za watu. Ndio maana tukakuita hapa kwenye The Home Story tupige na wewe story, utueleze ukweli wa hili jambo lina ukweli gani.
Skendo gani? Ndio. Ndio.
Wewe na msanii wa nyimbo za asili wanamuita Ng'wanakangwa, katikati yenu mna itirafu, mna ugomvi au mna nini?
Ndio. Kwa upande wa Ng'wanakangwa na mimi tuko peace tu yani.
Mko peace tu.
Tuko peace kabisa.
Mbona stories zinazagaa sana mitandaoni, tunasikia oh sijui mara sijui Dagaa Tatu, mara sijui ana ugomvi na Ng'wanakangwa, mara nini, au ndo njia ya kutengeneza kiki, mna ngoma mnataka muingize hewani nini, mnatengeneza kiki? Maana siku hizi wasanii nyinyi kwa kutengeneza kiki ni hatari sana.
Hamna kwa kweli, kwa upande wa Ng'wanakangwa na mimi kwa kweli tuko vizuri tu. Lakini hata mimi mwenyewe kwa kweli haya maneno nimeyasikia sana, yametapakaa sana mtaani na ninajiuliza kwamba sijui kwa nini.
Unawaambiaje mashabiki sasa wanaokutazama saizi au watazamaji wanaokuangalia saizi kuhusiana na hii story? Hem tueleze ni issue ya kweli au sio issue ya kweli? Au una ficha ficha tu hapa unashindwa kutuambia? Funguka bwana. Tuambie bwana.
Ng'wanakangwa kama Ng'wanakangwa, kwanza juu ya jambo la kwanza ni mdogo wangu.
Ng'wanakang'wa kama Ng'wanakang'wa alikuja kwangu kuja kuniazima chakula, yaani magunia matatu ya mpunga. Nikamkabidhi, nikamwambia kwamba kuhusu na tatizo kama hilo, mimi magunia hayo ninayo. Nikabidi kwamba nikawa nimempatia hayo magunia matatu kwa ajili ya kwenda kutumia. Lakini mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, sijapata magunia yoyote hata gunia moja mpaka sasa hivi dakika hii. Najiuliza kwamba tatizo ni nini?
Kwa hiyo unamdai magunia matatu, ya nini? Ya mpunga, ya mahindi, ya nini?
Ya mpunga.
Unamdai.
Matatu. Mpaka sasa hivi bado sijayapata, na utaratibu wa kuyapata hajaniambia mpaka sasa hivi, na ninajiuliza kwamba tatizo nini. Yule ni mdogo wangu. Lakini kuhusu na skendo tofauti na hiyo ya magunia, naambiwa kwamba sijui kuna kompyuta sijui zimefanyaje, sijui kuna nini, sijui tumefanyana. Mimi hamna kabisa, tuko pisi naye.
Mpenzi mtazamaji wa The Home Story, tuko tunapiga story mbili tatu hapa. Then The Home Story tutafanya mkakati wa kumtafuta msanii wa nyimbo za asili Ng'wanakang'wa tuweze kupiga naye story na tujue naye atueleze nini baina ya hili tatizo. Dagaa Tatu.
Ndio.
Ukiachana na muziki na paka sasa hivi hapa, una familia?
Sawa sawa kabisa. Familia nilikuwa na familia kidogo kipindi cha nyuma, lakini kidogo tumetengana kutokana na masuala ya hapa na pale.
Kwa hiyo unatafuta mchumba?
Natafuta mchumba sasa hivi kama atapatikana basi anyway. Niko radhi kabisa tufanye juu chini ili kwamba nipate jiko.
Upate jiko.
Yes.
Kwa hiyo unatafuta jiko.
Natafuta jiko sasa hivi.
Kwa watazamaji wanakuangalia, unataka mchumba umri gani?
Umri kabisa yani kuanzia miaka 25 na kuelekea mbele.
Na kuendelea.
Kidogo, awe anajitambua.
Kwa hiyo hata paka miaka 50, by the way 60, wewe ni sawa tu.
60 kidogo atakuwa umri umeenda sana.
Itakuwa tumesema kuanzia umri wa miaka 25 na kuendelea.
Umri utakuwa umeenda
Naona kama ni 25 basi anaweza kuwa 25, 30, 40, 50, 60, wewe unaoa tu.
Hapo la hasha. Ni kuanzia 25 labda kuelekea kidogo ajitambue tu.
Ajitambue.
Lakini kusema kwamba kwenye 60 ndugu mtangazaji, la kidogo atakuwa umri utakuwa umeenda ameniacha.
Age itakuwa imeenda.
Kwa sababu hata kusema kwamba masuala labda ya kusema kwamba kujifungua kidogo itamuia ugumu sana. Yes.
Kwa hiyo unataka kutambia wewe na msanii Ng'wanakang'wa hamna bifu yote ile?
Bifu haipo kabisa ndugu mtangazaji, isipokuwa tu ni kuhusu tu
Haipo kabisa. Unamdai magunia yako matatu ya mahindi, ya mpunga nini?
Ya mpunga.
Unamdai.
Namdai. Ina maana nilimkopesha, akasema kwamba anaenda kufanya kazi ya show. Ina maana kwamba baada ya show 6 atakuwa ameshanirudishia magunia yangu ya mpunga. Lakini mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji kimya.
Kimya.
Sasa tatizo nini hapa katikati?
Mpenzi mtazamaji wa The Home Story, tutafanya mkakati wa kumtafuta msanii wa nyimbo za asili Ng'wanakang'wa na kuweza kupiga naye story tujue ni hii skendo ikoje, kwa sababu imetapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dagaa Tatu msanii wa nyimbo za asili na Ng'wanakang'wa msanii wa nyimbo za asili wana beef la hapa na pale. Then tutafanya mkakati wa kumtafuta msanii wa nyimbo za asili Ng'wanakang'wa tuweze kupiga naye story mbili tatu tusikie ni jinsi gani anavyotueleza. Dagaa Tatu.
Ndio.
Unaweza ukawapa kionjo kidogo sasa wapenzi watazamaji wanaokutazama saizi?
Labda kama kwa mfano kionjo chochote kile.
Nyimbo zako ulizozifanya labda una nini, wewe si msanii wa nyimbo za asili.
Ndio.
Unaweza ukatuimbia kidogo nyimbo yako moja hapa angalau kale kidogo tuka enjoy wote hapa tuna wanaotazama na pia studio tuka enjoy.
Kuna nyimbo moja inahusu masuala ya ndoa. Ila nitapiga tu ka chorus fulani hivi.
Hemu waimbie.
Naona mchakato yani kwa huko mbele mambo yatakuwa safi kabisa.
Sasa hemu tuimbe tusikie hiyo nyimbo.
Yes, kabisa. Ndoa za siku hizi hazidumu jamani, tatizo nini au utandawazi? Ndoa za siku hizi hazidumu jamani, tatizo nini au malezi ya wazazi? Nalia. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Naam mpenzi mtazamaji, huyu ni Dagaa Tatu, msanii wa nyimbo za asili. Tulikuwa naye hapa mjengoni kwenye The Home Story, tumepiga naye story, then kaa mkao wa kula hapa hapa kwenye The Home Story tutapiga story na msanii wa nyimbo za asili Ng'wanakang'wa ili tuweze kujua hii story ya yeye na Dagaa Tatu ni ya kweli ama la, ili tuweze kujua, maana hawa wasanii huwa wanatengeneza kiki, wanaunda kiki, wakitaka kuachia kitu wanatengeneza kiki. Tumepiga story na Dagaa Tatu, lakini then tutafanya utaratibu wa kuweza kumtafuta msanii wa nyimbo za asili Ng'wanakang'wa tuweze kupiga naye story. Kaa hapo hapo, usisahau kusubscribe kwenye channel yako ya Masesa TV ili uweze kuenjoy zaidi na uweze kufly zaidi. Vitu vingi vinakuja, vinakuja, vinakuja. Kaa hapo hapo usitoke. Pia unaweza ukajoin katika group yetu ya WhatsApp ambayo ni Masesa TV kwa 0768 075 400.
Una join kwenye Masesa TV, then unapata update zote za taarifa ya habari zinazokuwa zinaendelea, kila kitu unakipata hapa hapa. Then kaa hapo hapo, keep watching.